Sasa hiyo kama nyinyi mko na shamba, sisi kuweka nyinyi hapa itakuwa ni shida kwetu tukikuwa na gavana na president? Haiwezi kuwa shida. Na sisi tukiweka, I'm sure mtauliza maneno kuendelea mbele. Kwa sababu ile mtu amekusaidia ndio mtu yako. Si ndio? Ama ndugu yako ni nani? Si nini madada na mandugu mko hapa? Sasa leo tuseme vile tuko hapa, hata mimi mwenyewe niko na ndugu zangu wako huku Nyamira. Nyumba yako ikianza kuungua leo, si inatakikana ndugu yako akuje kutusaidia kuzima? Sasa nitaita nani? Si ndugu yako yule hapo hapa, nyinyi ndio mtasema nisaidie mandugu tuzime hii moto, mtakuja. So the brothers and sisters ni sisi wote tuko hapa. Kwa hivyo tusianze kusema maneno ya mahali tumetoka, tusianze kusema maneno ya machama. Sasa hata mimi mtu mwingine akanianza juzi akasema, wewe Arama ukiingia chama ya UDA utaanguka asubuhi. Nikamuuliza, lakini ya tatu watu wanapigia mtu si chama. Hata nikasema ni kwa nini nitoke chama yangu in the first place? Why? Sasa watu wakasema tuseme kama hii gavana. Unajua mimi nataka niambie hakuna gavana yule anasikiza wananchi kama huyu mama Susan. Heta laika, lakini I'm telling you today. Kama inge mtu, unajua mimi zaidi nilienda kumueleza kuhusu hii watu ya jua kali tukikuwa State House. Hao walikuwa huko. Alieleza president tulienda vile tunakaa kwa meza namna hii. President akikaa kama hapa na mimi nilikuwa nakaa hapa, huyu ni Gikaria na wengine. Alieleza akasema, Your Excellency, hiyo shamba lazima irudi vile Arama anasema. Kwa sababu hata Lee alikuwa, hata Lee naye akaunga mkono akasema hiyo shamba anaijua. Iko wakati tulikuwa tunataka kuitengeneza na Lee Kinyanjui last time, lakini tukaenda uchaguzi. Lakini pia rangosi yenu ya hii shamba imechangia kidogo. Unakuta watu wanaenda wanasema they are officials. You cannot be an official of something for the rest of the times. Si uchaguzi wangenafanywa. Sasa mimi nikiangalia hii watu yote hapa, hata Njoroge mkiangalia na Kuria. Just look at these people. Hawa wengine ni kama mababa zetu. You are like our fathers. Some of you, mzee kama huyu, huyu hapa. Hao ni kama our fathers. And then hao wengine ni kama our brothers. We are the same age now, wako hapa wengine. Sasa nyinyi mkikuja hapa mseme mnataka shamba ya kwenda kufanyia kazi. Na hiyo shamba si ati ni favor. Ni shamba ilikuwa imewekwa na serikali. Itakuwa ni makosa gani tukienda kufence hiyo shamba na nguvu? Yaani mtu anaweza ishi kwa hiyo shamba hata nyinyi mkiona. Anaweza ishi na nyinyi nyote mko hapa. So ile mtu amechukua hiyo shamba, let him be a gentleman. Wacha aenda wachane na hiyo title kwa sababu hawezi kuenda hakuna kitu atafanya hapa.
Wanajua kali wote, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Waziri Kuria Muiruri, waziri wa biashara, utalii na utamaduni. Na hii mambo yenu ya jua kali iko katika wizara yangu ambayo nimepewa na gavana wetu Susan Kihika, na alitutuma na salamu. Mnazipokea salamu zake? Na akasema yeye ako na nyinyi 100 kwa 100, na kama kuna mtu ambaye hapendi kuona watu wakihangaishwa ni gavana wetu Susan Kihika. Gavana wetu tulipokuwa tunapigania haki za watu wa matatu 2020 wakati COVID ilitokea, kwa sababu matatu zilitolewa town na soko na watu wote wakatolewa, alikuwa na sisi kwa hiyo vita, na gavana hapendi kuona watu wakiumia, na ndio leo hii tangia alipokuwa gavana, mumeona town vile imebadilika. Si watu wa matatu si ndio customer wenu? Si wanafurahia? Si hata wanawalipa madeni sasa? Na wakikuja si wanakuta mama wa mboga hapo na mama wa chakula pia hapo, wanakula chakula hapo pia. Ekonomi yetu inakuwa. Kwa hivyo kutoka town Nakuru Town East na West, hiyo ni kitu moja, na ndio maana tunaitwa city. Ndio maana tunaitwa city. Kwa hivyo tumekuja hapa na ujumbe wa heri njema na support ya gavana wetu Susan Kihika kwa watu wa jua kali, na mkae mkijua gavana wetu Susan Kihika ako na sisi kwa hii vita 100 kwa 100, pamoja na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Arama, ambapo hiyo jua kali iko kwa constituency yake. Na nashukuru sana kwa sababu hiyo shamba nimeiangalia vizuri hata kwa map ilikuwa imekuwa earmarked for jua kali. Kwa hiyo si mambo ya kubahatisha tunafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni tunapigania kitu ambao tunajua ni ya watu wa biashara na ni ya watu wa jua kali. Hiyo ndio kitu ambayo inanifurahisha sana. Na saa hizi sababu tuko na pia na rais mzuri ambaye ako determined kudeal na mambo ya historical injustices za mambo ya shamba. Let us take advantage ya ile mambo iko katika nchi. Mheshimiwa Arama mwambie amesha approach president on the same issue, na gavana wetu Susan Kihika ako hapo, walimu approach pamoja, turudishe hii shamba kwa watu wa jua kali, kwa sababu kuna kitu moja nimeona saa hizi town. Town yetu si mmeona vile inaendelea? Mumeona mahali ambapo watu wengi wa jua kali walikuwa, si saa hizi ni magorofa zinajengwa huko Waterbuck na wapi.
Kwa hivyo unaona watu wanakuwa displaced every day, every day, sababu town inafanya nini? Inapanuka. Na kwa sababu town inapanuka na nyinyi mkuwa mmekuwa earmarked mkuwe mahali fulani, ni vizuri tupigane kama vile tu mnaona soko. Sasa hizi mnaona soko iko na viwanja zake. Ni kweli ama si kweli? Haya, si watu ya nguo pale soko wako na soko yao. Hata nyinyi watu wa jua kali tunataka mkuwe na soko yenu ya jua kali. Ndio mtu akitaka kutengenezewa gari, akitaka kupigiwa rangi, akitaka mambo ya nini, watu wa wiring, anajua mimi nikienda industry area ama nikienda Lando mahali fulani nitakuta watu wote hapo na itakuwa one stop shop. Hapo ndio tunaelekea kama county size ama kama serikali dunia yote. Mtu akienda mahali anakuta mtu wa wiring ako hapo, mtu wa kupiga rangi ako hapo, mtu wa kutengeneza gari the general mechanic ako hapo. Yani huduma yote anaipata mahali pamoja. Na hiyo ndio ilikuwa idea. Hiyo kiwanja ilipokuwa inatengwa kando ndio watu wa jua kali wakuje. Na kwa sababu zamani pengine watu walikuwa wanaona kama hapa ni mbali, hapo sasa saizi unaona ni karibu sana, sababu town imeendelea kufanya nini? Kusonga namna hii. Na nashukuru sana Mheshimiwa Arama kwa sababu ya ile approach umechukua. Na Mheshimiwa Arama ni fighter. Mheshimiwa Arama pia ni mtu wa principle. Mheshimiwa Arama akisema ni yes ni yes, na pia no yake pia ni no. Na Mheshimiwa Arama hawezi kuwa compromised, hawezi kununuliwa ati ambiwe sijui apewe pesa fulani hiyo watu wa jua kali wapotelee. Hiyo ni kitu moja inanifurahisha sana. Kwa hiyo tukipigana hii vita kama county government, tunajua tuko na backing ya MP na tunajua tuko na backup ya wananchi. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Unajua Mheshimiwa Arama ameuliza kama kuna watu wengine watarudi nyuma wanunuliwe. Kama tuko pamoja hivi vita ni rahisi sana. Na naomba tustick hivyo nyuma ya MP wetu na nyuma ya gavana wetu Susan Kihika. Na najua tutafaulu, hii shamba itarudi kwenu, na ikisharudi kwenu tutengeneze a modern garage hapo. Sisi kama department ya trade tutenge pesa, tulete pesa hapo, tuifanyie ile infrastructure ambayo mngependa, ndio siku moja mkiangalia nyuma mnasema ile serikali ya Susan Kihika na Mheshimiwa Arama ilibadilisha maisha yenu in a positive way. Hapo ni sawa. So sina mambo mengi, ni kuwashukuru na kuambia kama the CEC, the minister in charge of trade in Nakuru County, tuko na nyinyi 100% na mimi nawasaidia kupigana hizo vita. Mimi nimezoea hizo vita town. Kwa hiyo hata hii tutapigana na tuweze kufaulu. Mungu awabariki sana.
Majina labda kwa wale ambao ni wageni, naitwa Francis Njoroge ama Josh, na mimi nimekuwa MCA hapa London, lakini kwa sasa nafanya kazi kwa ofisi ya governor, kwa ofisi ya siasa. Na mkituona hapa mnajua ni governor ametutuma, kwa sababu alikuwa ameongea na mheshimiwa hii mambo ya jua kali.
Aye omogambi gaki mtomote gaki gaki tigoro.
Na mimi nimefurahi sana kwa sababu hata mimi napenda wanajua kali. Si tunajuana? Wengine wenyu mimi ni customer wenyu, nyinyi ni marafiki wangu. Na wakati mambo imeenda hivi hata mimi mwenyewe nasikia nimeridhika sana na nimefurahi sana. Mimi nataka kuwarudishia shukurani kwa sababu tumeanza hii safari tulianza na committee, na mimi naona tumeendelea, committee imeenda ikiexpand. Na mimi nashukuru sana kwa sababu nimeona mnataka shamba. Si mnataka shamba? Si mnataka shamba?
Yes.
Na hata sisi tuko tayari kuwapigania mpate shamba. Na gavana ametutuma hapa. Gavana ametutuma hapa, walikuwa na mheshimiwa mkutano ya asubuhi, na akasema wewe Josh na Waziri Kuria endeni hiyo mambo ya shamba muhakikishe wanajua kali wamepata haki yao. Mko tayari kupata haki yenu? Unajua hii Kenya lazima ujipiganie kidogo. Sisi tutaongoza, lakini pia na nyinyi lazima mfanye nini?
Gwakorire gaki inchuo abanto naye
Mkuwe nyuma yetu, na nyinyi pia mjipiganie ndio hii shamba irudi kwenyu. Na mimi niko na imani for the first time hii shamba itarudi kwenyu. Kwa sababu hii shamba imekuwa hapo. Mimi ni mtu ya London. Nimekuwa nikienda shule Uhuru Primary pale nikiwa nursery. Na hiyo shamba ilikuanga hapo. Kulikuwa na structure ingine pale ya chuma. Lakini niliona ilienda ikabomolewa kitambo sana. Lakini bahati mzuri hiyo shamba haijajengwa. Kwa hivyo si ni rahisi kuingia. Once tumeingia pale, tutaipanga vizuri, barabara itakuwa hapa. Nimeona kuna wamama, kuna watu wa spare. Pia nao wapatiwe mahali ya kufanya nini? Ya kuuzia spare, si ndio? Kwa sababu mahali popote kuna garage, si kuna duka ya spare? Na sisi tunatembea tukiwa pamoja. So ile kitu mimi ningewaomba, tushikilie hii serikali. Kwa sababu serikali mingi zimekuja mbali na ile ya Moi yenye iliwapatia shamba, na hiyo shamba hamjawahi ingia. Lakini si mnaona hii serikali ikiongozwa na MP na gavana wetu itawarudisha kwa hiyo shamba yenu. Mko tayari kushikilia hii serikali? Kwa sababu hakuna kitu kingine mzuri. Sisi haja yetu Haja yetu ni governor arudi, MP arudi na president arudi. Lakini nyinyi haja yenu ni nini? Si haja yenu ni? Ati haja yenu ni nini? Shamba. Kwa hivyo nyinyi mpate shamba na nyinyi muamke mapema muende mturudishe kazi. Ama mtape mwingine kwa sababu ya nini? Na hayuko hapa. So nyinyi mshikilie hii serikali, sisi tuko tayari. Mnaona hata wakili ametafutwa na governor na MP wetu, akafuata hiyo kesi na akaona ni akina nani. Tulikuwa hapa last time lakini tulikuwa tunasikia kuna kesi lakini tujui ni nani. Sasa leo tumejua kesi ni nani ameweka. Si mnaona tuko na progress?
Yes.
So vile tumesema tulikuwa tu fence Monday. Na najua mheshimiwa anaenda Nairobi, Tuesday anaingia bunge, akirudi atupatie ile siku tunaenda kufanya nini? Fence. Na governor ameshanunua materials ya kuweka fence hapo. Ndio mtu mwingine asifanye nini? Asikuje pale. Na sisi wenyewe ndio tutakuwa security. Hata tuhitaji polisi. Tukienda huko watu 1000, si hiyo imetosha? Shamba haiwezi chukuliwa na mtu mmoja, na shamba ilikuwa ya community. So tuko tayari kupigania haki yenu, tukiwakilisha gavana wetu Susan Kihika, na mimi najua mtapata haki. So si mtaendelea kushikilia gavana wetu? Yes. Si mtashikilia MP wetu? Na mimi nataka niseme hivi, unajua Mheshimiwa Arama mmemrudisha 3 times. Sasa tunaenda ingine ya 4 times, akuwe na 20 years. Najua kuna mtu alichaguliwa mpaka akaanza kuenda hivi, ule Ole Ntimama, mnamkumbuka? Sasa sijui naona mnachagua mheshimiwa aende hivyo mpaka iname hivi. Sasa tumpe ingine moja. Sio tumekubaliana?
Yes.
Na hapa Nakuru hatujairudisha gavana mara mbili. Na ndio maana sisi huwa tunabaki nyuma. This time kwa sababu governor ndiye alikuwa mmoja hapa Nakuru kuvunja rekodi ya kuchaguliwa kama mama hapa Nakuru. Nataka pia avunje rekodi ya kuchaguliwa mara mbili. Tuko tayari?
Yes.
Tutachagua gavana mara ya pili?
Yes.
Kwa sababu gavana hasumbui wana biashara. Mliona wale wengine waliingia wakaanza kufanya kufukuza matatu toka town, toka town. Wengine tena nyinyi mnakumbuka bado hiyo serikali walifukuza mechanic pale Valley. Si mnakumbuka pale Valley?
Yes.
Na areas zingine mkaambia ati mnaleta uchafu town. Mnakumbuka?
Yes.
Lakini wakati ya kupiga kura wao kwa wanaona kuna uchafu? Si mnaona naye Susan Kihika ameingia anataka kuwapangia mambo yenu mzuri?
Yes.
Ndio mahali penye mtakaa, wale watoto wenye watakuja baada ya nyinyi waendelee kufanya kazi vizuri na wasiwahi sumbuliwa tena ati tokeni hapa endeni pale. So naomba mshikilie serikali, mtashikilia?
Yes.
Kabisa kabisa. Wangapi?